Hatari kubwa katika maisha ya mwanadamu. Rafiki yangu unayesikia kipindi hiki na wakati huu, kuna hatari kubwa sana ambayo ni kuchelewa. Kama kuna jambo ambalo linawaumiza wengi sana duniani, nafikiri hata wewe ukiwa ni miongoni mwao, ni jambo la kuchelewa. Hatari kubwa ya kuchelewa. Pengine umewahi kuahidiana na mtu mkutane masaa fulani, wewe ukawahi, mtu huyu akawa bado hajafika eneo hilo. Ni wazi kabisa uliumia na kuona namna mtu huyu alivyokukosea kwa kutotimiza ahadi ya kukutana mapema. Lakini pengine kuna siku uliwaza ya kwamba uamke alfajiri na mapema, lakini badala yake ukajikuta umeamka saa 3 au saa 4. Ni namna gani ulipata maumivu ya moyo? Sasa kwa mguso wa namna hiyo hiyo, kuna kuchelewa kukubwa ambako ndiko hatari sana kuliko kuchelewa kwa kawaida ambako umewahi kuchelewa. Nako ni hatari sana. Yesu Kristo ameenda mbinguni kuandaa makao kwa ajili yako. Ni namna gani mimi na wewe, ni namna gani katika maisha yako umekuwa ukiendekeza anasa na starehe za ulimwengu huu? Na mbinu anayoitumia shetani ni kwamba bado unao muda mrefu sana wa kuishi hapa duniani. Bado una nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vile upendavyo. Bado una nafasi ya kuendelea kufanya biashara. Bado una nafasi ya kuendelea kufanya uzinzi. Bado una nafasi ya kuendelea kula rushwa. Bado una nafasi ya kuendelea kutofanya ibada. Bado unao muda wa kuendelea na mambo yako, bize na mambo yako. Na hata Mungu umefika wakati umemsahau. Shetani anachokifanya hapo ni kukufikirisha ya kwamba bado unao muda. Lakini nikwambie, mitindo ya dunia hii katika staili ya mavazi pia bado inakwambia unao muda. Na ndiyo maana tunajikuta tumeingia katika vitu ambavyo havitakikani. Shetani ni mjanja, ni muongo, anataka kukuonyesha mitindo na namna ya ulimwengu huu bado ni vya thamani. Majumba ya kuvutia shetani analeta mbele ya macho yetu tuone ya kwamba ni vitu vya kujidai navyo na ni vitu ambavyo tunapaswa kuvitafuta ili tuweze kuridhisha tamaa zetu. Lakini kama tungeangalia kuna jambo la thamani kulitafuta kabla ya yote ni Mungu kuliko mavazi, kuliko mali, kuliko majumba, kuliko vyakula. Sauti hii inaposikika kwako, ewe kaka, ni sauti ya matumaini ya kwamba unapaswa kurejea na kukumbuka. Dada, ni nafasi yako pekee ya kukumbuka na kurejea ya kwamba dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo ni sawa na choo, ambapo katika choo hakuna usalama bali ni harufu. Dunia hii ina harufu mbaya, lakini kupitia neno la Mungu unaweza kupata harufu njema yenye kukujaza matumaini. Leo sauti hii inatoa mwito kwako. Usifikiri bado una muda sana wa kuendelea kuwepo hapa duniani. Usifikiri bado una muda sana wa kuendelea kucheza na dhambi. Wito. Yesu ni mwenye rehema na huruma. Japo umetanga mbali, sauti yake inakuita muda huu. Hebu geuka, tubu na kwa moyo wa unyenyekevu sogea karibu naye, naye atakusamehe. Hakuna siku utakaposema umekuwa msafi na kamili. Muda ni sasa. Hauna muda, hauna muda. Geuka, tubu, rejea na Mungu akubariki, Roho Mtakatifu akusaidie. Usisubiri kesho mpendwa. Usisubiri kesho mpendwa. Muda ni sasa, muda ni sasa. Na neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu hukatakata dhambi zilizopo ndani. Hivyo nuia kusoma neno la Mungu likuonyeshe njia, na utagundua ya kwamba hauna muda uliobaki kuendelea kucheza na dhambi. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, tuendelee kudumu kumtafuta yeye na kuishi kama apendavyo. Amani ya Bwana iwe nawe.